Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Arusha katika kuadhimisha wiki ya kurudisha shukrani kwa walipa kodi, watumishi wake wamejichanga na kununua vitu mbalimbali ikiwemo dawa za kusaidia waraibu wa dawa za kulevya, vinywaji na vyakula na kuvipeleka katika kituo kinachosaidia waraibu hao. Akizungumza kwa niaba ya watumishi, meneja wa TRA mkoa wa Arusha Eva Raphael amesema wameona waguse kundi hilo kwani waraibu hao wakiacha wanaweza kurudi kwenye jamii na kuwa walipa kodi wazuri.
Kuadhimisha wiki ya kurudisha shukrani au kumtambua mlipa kodi, tumechagua kuja kutembelea kituo hiki, na kama ambavyo msemaji wa kwanza alivyopita alivyosema, ile kurudisha kwa jamii, sisi tumekuja kurudisha kwa jamii kupitia kituo hiki. Tumeona ni vyema kwamba tutumie siku ya leo na masaa haya machache kuja kuongea na nyinyi kidogo, lakini mtambue kwamba sisi kama Watanzania wenzenu na kama watumishi wa serikali ajili ya kusaidia wenzetu vijana wa kiume na wa kike ambao kwa namna moja ama nyingine katika sababu tofauti tofauti wamejikuta kwenye uraibu ambao hawakutegemea kuwa, lakini bado haiondoi maana ya kwamba wale ni Watanzania na ni binadamu wenzetu, kwamba bado tunawatambua kwamba ni wenzetu na tunaguswa. Tunatamani siku moja uraibu uje utoke kwao, warudi kwenye hali yao ya kawaida. Ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunatamani siku moja warudi, tuje tushirikiane katika kulijenga taifa letu. Lakini mtambue tu kwamba tunawatambua na tunawathamini sana, kwa sababu ni wananchi, ni Watanzania wenzetu, na sisi sote kila mmoja ana imani yake. Kama ni Mkristo, ni Muislamu na imani yoyote, lakini wote tunamwamini Mungu mmoja ambaye Mungu pia anampenda sana mwanadamu. Tunajua Mungu anatupenda sana na amri kubwa aliyotupa ni kupendana sisi kwa sisi. Yeah, na katika hayo basi tukachagua sisi kuja hapa. Timu unayoiona hapa ni timu ya staff wenzangu kutoka mkoani, ya wanawakilisha kundi kubwa la staff wengine ambao wako mkoani. Tumekuja hapa kwa ajili ya kwanza kuwatembelea, kuwajulia hali, lakini tutakuwa na kitu kidogo kwa ajili yenu. Tunajua kwamba hakitamaliza matatizo yote, lakini at least hata kwa siku moja kitaweka tabasamu usoni kwa wenzetu. Yeah. Lakini niseme tu lengo mahususi lililotuleta katika kituo hiki ni hilo ambalo tayari nimeshalisema, kwa ajili ya kuwatambua na muone kwamba tunawathamini pia. Tunatamani siku moja vijana wote ambao wameingia kwenye uraibu, tunajua sababu ziko nyingi sana, huwezi kuzielezea na hakuna aliyependa kuwa vile. Yeah, tunajua iko siku mambo yatakaa vizuri. Basi tuwatie moyo pia nyie ambao mnakihudumia hiki kituo, msife moyo, jamii iko pamoja na nyinyi.
Mbali na kukabidhi vitu hivyo, wamekabidhi kiasi cha shilingi milioni 1 kwa mama wa mtoto wa miaka 12 ambaye alijiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya ili msaidie kununua vifaa vya shule aendelee na masomo.
Wazazi wasisite kuwasaidia watoto, na si wa kwako tu, hata kama ni mtoto wa mwenzako kutana changamoto, jitahidi sana kumsaidia yule mtoto. Tuwajibike sote kuwasaidia, hawa ni taifa la kesho. Mwanzo wa kuanza kuingia kwenye haya madawa ya kulevya ni kwamba Januari tarehe 9 alitoroka nyumbani, alitoroshwa na mwenzake akachukuliwa kutoka Arusha akapelekwa Dar. Dar akaachwa, akawa amebaki akajiunga na wale watoto wa mtaani. Huko ilifikia mahali sasa akawa anakula hizi gundi, bangi. Kwa hiyo baada ya kumchukua nikakuta ameshaafektiwa na hivi vitu. Nikatafuta namna yoyote ya kusaidia aweze kusaidika na kurudi shuleni, lakini imeshindikana mpaka imefika mahali sasa imefikia hatua hii ya kupelekwa soba. Ninamshukuru kwa kweli Mungu, jinsi ofisi ya mkoa Mungu alivyowagusa watu wake na kumfikisha mahali hapa sasa saa hizi yuko soba. Na atakapotoka hapa ataelekea shuleni. Naomba Mungu amsaidie na aweze kupata ada sasa ya kuendelea kusoma. Akishatoka hapa ataendelea kurudi shuleni na ili kuendelea na masomo. Sasa hivi kwa kweli maendeleo yake sio mbaya kwa ujumla, namshukuru Mungu. Yaani tusikie uhitaji wa watoto wetu. Na pia ninasema Mungu awabariki sana.
Kwa jinsi ambavyo wamesikia kilio cha wale watoto. Naomba wazazi wenzangu pia, mahali popote nitakapoona mtoto ana changamoto, usisite kumsaidia, sio lazima awe wa kwako. Kwa hiyo kwa hayo machache ninashukuru.
Nao viongozi katika kituo hicho ambao waliacha kutumia dawa za kulevya wameshukuru kupata msaada huo sambamba na kutoa wito kwa taasisi zingine kuwakumbuka, kwani wanakabiliwa na changamoto lukuki ikiwemo ukosefu wa chakula.
Hapa Olmotonyi Recovery House. Hapo pamoja tunashirikiana na wenzetu ambao pamoja wako huko ndani kufanyia program kazi ili kuweza kubadilisha yale maisha yetu na kurudi tena kuwa wanachama wazalishaji katika jamii zetu. Na tunashukuru sana kwa ujio wenu. Hatukutegemea kitu kama hichi kwa sababu asilimia kubwa ya watu kama sisi ni watu ambao tunajisikia tumetengwa, watu ambao tunajisikia hatuhitajiki katika jamii kutokana na yale mambo ambayo tulikuwa tunayafanya. Kwa hiyo jamii bado inaishi na yale mambo ya zamani ambayo tulikuwa tukiyafanya. Kwa hiyo hata siku ya leo tuko kwenye mabadiliko, bado kuna baadhi ya wazazi hawatuamini, bado kuna jamii hazituamini. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kufikia katika yale malengo ambayo yametuleta hapa na baadaye kuja kuwa wanachama wazalishaji. Lakini kwa kumtegemea Mungu tunaamini tunaendelea kufanya vizuri, na wako baadhi ya wenzetu wametoka, wamerejea kwenye familia zao, sasa hivi wako kwenye kazi zao, na hata sisi tunajaribu kuwaelimisha na wao wengine ili na wenyewe wazidi kuendelea kufanya mazuri na kutokomeza hili janga la uraibu katika nchi yetu ya Tanzania. Hii staff manager wa kutoka TRA mkoa wa Arusha, tunawashukuru sana kwa kututembelea sisi. Tumepata furaha kubwa na naamini hata wanachama wengine hapo ndani wanafurahi kwa kuona ujio wa wageni wazito kama hawa, kwa sababu kama mwanzo nilivyosema ni kitu ambacho hatukutegemea kuja kutembelewa na watu ambao wanatufikiriaga vibaya, kwa sababu sijasema hivyo kwa ubaya, lakini tukiangalia kuna watu ambao wakituona barabarani wakikumbuka na ile picha zetu wanaona bado hatuna thamani, lakini nyinyi mmeonyesha kwamba thamani yetu bado iko vile vile na tuna uwezo wa kuja kubadilisha na wenzetu wengine wengi, pamoja tunaweza.
Sirika na madawa kulevya takribani kama miaka 12. Niliteseka na madawa kulevya, na ni mtu ambaye pia nilikuwa natamani sana kuachana na madawa, lakini kila nilipokuwa nikijaribu ni mtu ambaye nilikuwa nafeli. Kila nilipokuwa nikijaribu ni mtu ambaye nilikuwa nikifeli. Lakini pia niko na shukrani kubwa sana na hii programu ya NA, kwa sababu hii programu ya NA nimeweza kuja katika hii programu ndipo nikaweza kujitambua kwamba mimi ni mraibu, niko na maradhi ambayo ni sugu. Niliweza kupata madarasa, niliweza kupata mafundisho ambayo siku ya leo pia niko na shukrani. Niko na shukrani kubwa kwa sababu kupitia mafundisho na mimi siku ya leo nimeweza kustopisha mihadarati na naweza kufanya kazi kama binadamu wengine wanavyofanya. Nime takribani sasa hivi niko na miaka 5 hivi tangu nimestopisha matumizi ya madawa. Changamoto ambazo tunazipata hapa kituoni ni nyingi dada yangu, sio? Kwa sababu wengi ambao tuko katika hichi kituo sio kwamba watu wote wanalipiwa, sio? Wengine tumesaidiwa, wengine tunaletewa watoto alafu wazazi wanawatelekeza, simu zetu hawapokei. Changamoto ni nyingi dada yangu. Sisi zawadi ambazo huwa tunaona zinaweza zikatusaidia katika upataji nafuu wetu ndo kama hivi chakula, malazi. Huu msaada mimi nashukuru Mungu, msaada umekuja kwa sababu ni kweli hata siku ya leo tulikuwa tuko na uhaba wa vitu ambavyo vimekuja. Naweza nikasema ni nia ya Mungu kuwaleta nyie na kutuletea hizi zawadi. Mimi nimefurahi sana. Mimi natoa wito kwa watu wengine wajaribu kutuangalia kwa undani zaidi, kwa sababu ni kweli tukiangalia kama sisi hapa wengine ni watu ambao tumetengwa na wazazi, hakuna mtu ambaye anaweza hata akaja akatuletea hela sabuni. Lakini kwa wale ambao wanaoguswa, Mungu pia wabariki waje pia katika hizi nyumba, kwa sababu pia kupitia ujio wenu huwa pia sisi tunafarijika, tunazidi kupata faraja na kuona kwamba kumbe na sisi kwa leo iko jamii ambayo inatupenda na inatujali.